Ondoa aliyekuwa katibu wake mkuu Jeremiah Kioni kutoka katika wadhifa huo na badala yake kumteua aliyekuwa mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta. Mabadiliko haya yaliidhinishwa wakati wa kikao moto cha Baraza Kuu la chama cha Jubilee ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alilazimika kumshauri Kioni akubali wadhifa wa naibu kiongozi wa chama. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Katika kikao moto cha Baraza Kuu la chama cha Jubilee kilichoongozwa na kiongozi wa chama na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, aliyekuwa katibu mkuu wa chama Jeremiah Kioni sasa ni naibu kiongozi wa chama baada ya kuagizwa na Kenyatta kuchukua wadhifa huo na kumwachia aliyekuwa mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta nafasi ya katibu mkuu.
Na niĩ Kioni Secretary General nĩngũkwĩra araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ, niĩ ndikwenda maũndũ macio.
Wadhifa mpya wa Kioni umejiri huku naibu kiongozi wa chama Fred Matiang'i akikanusha madai kuwa Kioni alinyang'anywa wadhifa huo baada ya onyo la Kenyatta mwaka jana kutomtusi kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua.
I don't think the changes and the reorganization and the revitalizing of the party has got to do with any misconduct or any performance-related issue. We are strengthening ourselves. In fact, our Secretary General is moving to newer, more demanding, expansive responsibilities.
Kando na Kioni na Kenta, wengine walioteuliwa ni Zack Kinuthia ambaye atakuwa naibu katibu mkuu, aliyekuwa mbunge wa Mugirango Magharibi Vincent Kemosi sasa ni mwenyekiti akichukua mahala pake Saitoti Torome. Aliyekuwa mshauri wa Ikulu na wakili Dan Mwangi sasa ni mkurugenzi mtendaji akichukua wadhifa ulioshikiliwa na Kagwe Gichohi.
Members of staff who were with us through that time. Bwana Kenta, they can write a book what they went through, and they did well. They helped us. If you doubt it, try it with ODM now. You get to know.
That this party is not for any one particular community, it's not for the big communities, it's not for the small communities, it is for all Kenyans. And I'll ensure as the Secretary General that this party belongs to all Kenyans.
Matiang'i alionekana kughadhabishwa na swali iwapo mkutano wa Rais William Ruto na nduguye Uhuru Muhoho Kenyatta ulichangia kwa mabadiliko ya leo.
Well, everybody knows that the Honorable Mheshimiwa Muhoho Kenyatta, he represents the Duke of Edinburgh in the Presidential Award Scheme. He has been in those award schemes in Uganda, in West Africa, in many others before. So going to this one, how does it make a difference?
Apollo Kamau, TV47.